Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata update za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba mahaba ya Diamond Platnumz, mahaba ya Tanasha Donna Oketch kwa kila mwenzake. Tunaweza kusema kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakimpenda sana Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch. So Diamond na Tanasha Donna Oketch ni kama vile ni watu ambao wamekuwa wakipendana, lakini ni watu kama vile ambao wamekuwa wakiogopana, lakini pia ni watu ambao kama vile ambao wamekuwa wakiheshimiana sana, na huu utata ambao umeweza kutokea umeonekana kila mmoja amekuwa disappoint na kila mmoja ameonekana kama vile akimshobokea mwenzake itaonekana sio vizuri, na kila mmoja ataonekana kama vile anamfatafata mwenzake, na kitu hiki hapo ndicho ambacho kinasababisha Tanasha Donna Oketch aweze kuwa na maisha yake, lakini pia Diamond Platnumz aweze kuwa na maisha yake. So kitu hiki hapo, kusema za ukweli, watu wengi hawajaweza kutegemea kama kweli kingeweza kuhappen, lakini tu kwa sababu kimeweza kuhappen ndivyo hivyo hivyo kimesha happen, na mtu ukatae ama ukubali, ndo tayari kisha happen. So bana, mahaba haya ya Tanasha Donna Oketch na kwa Diamond Platnumz ni kama mahaba ambayo yapo ama ni mahaba mfu, kwa sababu kwa sasa hivi hakuna mapenzi tena, bali kitu ambacho kinaendelea pale ni kama vile watu wapo tu, ile friendship na kama vile ni baba mtoto wake. So kitu hicho hapo, kusema za ukweli, watu wengi wamekuwa wakishangaa sana, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakipendwa sana na kila mtu kutokana na vile ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akiishi na watu, lakini pia amekuwa akielewa thamani ya watu ni kitu gani. So kitu hiko hapo kimekuwa ni kikubwa sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, lakini pia kimekuwa ni kikubwa sana kwa upande wa Diamond Platnumz, kwa sababu watu kama hawa wanavyozidi kuendelea kupendana, basi mashabiki wamekuwa wakipenda kitu hicho hapo, hata kama watakuwa wanapendana kwa vijembe hapa, hata kama watakuwa wanapendana kwa namna gani vipi, lakini mashabiki wao wanaridhika kabisa kuona Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wakiwa wanaongea katika situation yoyote. So upendo wao kama wameamua kupendana, basi wadhihirishie mashabiki na mashabiki waweze kuamua na waweze kuona ule upendo wao, kwa sababu kwa sasa hivi mashabiki wamekuwa kama wamegawanyika hivi. Kuna team Diamond Platnumz, kuna team Zari the Boss Lady, kuna team Tanasha Donna Oketch, na timu zote hizo hapo zina power kubwa sana, lakini pia mashabiki wa Tanasha Donna Oketch, bwana, usiwachukulie poa hata kidogo. Ukitaka kuwaona ubaya wao, basi wewe njoo mzungumzie vibaya Tanasha Donna Oketch, ndipo ambapo utaona kabisa kwamba fans wa Tanasha Donna Oketch ni fans ambao hawajalala na wanatambua kitu gani ambacho wamekuwa wakikifanya. Unajua siku zote kama ambavyo nimekwisha kukuambia kwamba mwanamke ni ngumu sana kumsahau mwanamke moja kwa moja, yani mwanamke ni ngumu sana kumsahau mwanaume moja kwa moja, na hili linajionyesha wazi kwa Tanasha Donna Oketch kwamba bado ana zile chembe chembe za kumpenda Diamond Platnumz. By the way, atampenda kama rafiki, lakini sio kama mpenzi, lakini atampenda pia kwa vile ambavyo ameweza kumzalia mtoto ambaye ni Naseeb Junior. So vitu kama hivyo hapo haviwezi kupingika, wala hauwezi eti kusema kwamba moja kwa moja Tanasha Donna Oketch anamchukia 100% Diamond Platnumz. Jibu ni big no, kwa sababu Tanasha Donna Oketch naye pia yule pale ni binadamu, na vile vile Diamond hajafanya ubaya tu peke yake, bali kuna uzuri pia ambao ameshawahi kuufanya katika maisha yake. So lazima ujue kabisa kwamba moja kati ya watu ambao pia inabidi waheshimiwe ni Diamond Platnumz katika maisha ya Tanasha Donna Oketch, hata kama atakuwa amefanya nini, lakini Tanasha Donna Oketch inabidi amuonyeshe ule ukaribu, lakini ule upendo ambao ni wa kutoka moyoni, hata kama sio mapenzi. So kitendo bwana, au tunaweza kusema kwamba kwa Naseeb Junior inatakiwa pia azingatiwe sana katika swala lake yeye la kwenda kwa baba yake, kwa sababu tunajua kabisa Naseeb Junior ni mtu ambaye ama ni mtoto ambaye kusema za ukweli tunaona anapata ile child support kutoka kwa mama yake tu, lakini kwa Diamond Platnumz no. Na Diamond mwenyewe pia ameendelea kutulia tu, ameendelea kumute. Hatujajua ana maana gani kwa upande wake yeye Diamond Platnumz, lakini watu wengi wamekuwa wakiblame sana issue hii hapa kutokana na yeye kumtelekeza Naseeb Junior, kwa sababu watu wanaamini kabisa Naseeb Junior ni jembe na lingeweza kuja kuokoa kila mtu katika familia ama maisha ya mama Diamond ama ya Diamond Platnumz, kwa sababu tunajua ni jinsi gani ambavyo familia ya Diamond Platnumz imepitia katika heka heka na inaendelea kupitia katika heka heka. You never know about tomorrow. So wangemjali Naseeb Junior today, you never know about tomorrow, kwamba angeweza kuwasaidia, hata pia asingeweza kuwasaidia, lakini angeweza kukidhi mahitaji yake ama maisha yake. So bwana, mapenzi haya ya Naseeb Junior kwa Tiffah Latifa yanaonekana kabisa yapo kutoka moyoni na inaonekana kama kweli damu ni nzito kuliko maji, kwa sababu kitendo tu cha Naseeb Junior ambapo hajatengemaa mpaka akili na anaweza kugundua kama huyu ni Tiffah, huyu ni nani, kitu hicho hapo kimekuwa kusema za ukweli kikileta maswali mengi sana, na watu wengi wakiamini kabisa kwamba Naseeb Junior he is the one kati ya watoto wa Diamond Platnumz ambao wamebarikiwa sana na ni moja kati ya watoto ambao wamekuwa na nyota kali sana ya kupendwa na kila mmoja. So Naseeb Junior Tomboy ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa. E bana, wamekuwa wakipendwa sana kwa sababu we angalia tu upepo wa Naseeb Junior ni mkali sana, ni mkubwa sana. Yaani kila mmoja umeona kabisa kama vile anamzungumzia Naseeb Junior hivi, Naseeb Junior vile. So kitu hicho hapo kimekuwa ni kikubwa kwa upande wake na kimekuwa kusema za ukweli kikiwapa moyo mashabiki wengi wa Zari the Boss Lady, na wakiamini kabisa anakuja kumsaidia sana Tiffah wakati pia naye atakapokuja kuwa mkubwa. Lakini bwana, kuna wakati mwingine ukweli ndio unauma, lakini watu inabidi tuongee ukweli kwa sababu kweli Diamond Platnumz ni mtu mwenye pesa, kweli Diamond Platnumz ni mtu ambaye anatoa, kweli Diamond Platnumz ni watu ambao anasaidia watu kama kina Rayvanny, Zuchu, Harmonize, Mbosso, LavaLava. Lakini how come kwamba Diamond Platnumz anashindwa kusaidia familia yake, nikimaanisha kwa upande wa Uganda. Hata Uganda huko sidhani kama vile anatoa zile child support ambazo zinatakiwa. Kwa upande wa Tanasha Donna Oketch tunaona kabisa ndio kwanza kazima data. So kitu hicho hapo bana, lazima tu watu waulize, lazima watu tu wafukunyukue, kwa sababu ni kitu ambacho sio cha kawaida na kila mmoja anashindwa kuelewa kwamba where is a problem, na kila mmoja akijaribu kutafuta tatizo liko wapi, lakini kila mmoja akishindwa kuelewa kwamba tatizo kubwa linatokea wapi kwa Diamond Platnumz kushindwa kusaidia familia yake. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umefuatilia habari yetu hii hapa mwanzo mpaka mwisho, na utakuwa umeelewa kitu gani ambacho kinaendelea na kitu gani ambacho kimehappen. So tu ni kusihi kwamba ni time yako hii hapa sasa ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kuongea chochote kile ambacho unahisi kabisa kinaenda against au kipo sawa kabisa kutokana na issue hii hapa ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz au na baby mamas wengine wa Diamond Platnumz. So unaweza pia kulike, lakini kushare, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.